Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazid. Sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah wa ta'ati. Enyi ndugu Waislamu na wale ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, leo tutataka tufundishane jambo kubwa, jambo ambalo kama tutaingiza katika matumizi ya maisha yetu, wallahi thumma wallahi, kuna faida kubwa ambayo itakwenda kudhihiri katika majumba yetu. Katika maisha tulionayo, viko vitu ambavyo vilitakiwa vitupe furaha, lakini vitu hivyo badala ya kutupa furaha vinatupa huzuni, na kutokana na ugumu wa vitu vyenyewe imekuwa ni sababu ya watu kwenda katika njia mbaya, njia hatari, njia za kudhuru viumbe wengine. Watu wamefikia kwenda mpaka katika ushirikina na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu ya ugumu wa maisha, na vile ambavyo vilitaraji kutoa furaha vikawa ndiyo sababu ya kuwapa huznu mbalimbali. Katika maisha tulionayo tulitaraji kupata kizazi kilichochema, lakini vile vile tulitaraji tupate uwezo wa kujisimamia sisi wenyewe, ani uwezo wa kujisimamia mtu yeye mwenyewe, kwa maana kwamba kupata mali ambayo itaweza kuendesha maisha yake. Vile vile apate riski ya kula, kwa sababu kula ndio kitu muhimu sana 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 sana. Basi kwa sababu ya hayo kutokupatikana kwa usahihi, leo ukitazama utaona kizazi kimekuwa ni shida. Watu wengi sana wanahangaika na kupata watoto, na kuna wengine wamepata watoto ambao imekuwa ndio sababu ya presha ya wazee wao kutokana na matatizo ambayo wanayo hao watoto. Unamzaa mtoto, unataraji awe msaada kwako, lakini anakuja kuwa ni maumivu katika maisha yako. Wako watoto wengi imekuwa ndio sababu ya kuachanisha ndoa ya wazee wao, imekuwa ndio sababu ya magomvi ndani ya nyumba watoto. Lakini tukitazama chakula, angalia namna ambavyo watu wanahangaika huku na kule, asubuhi kwa usiku, lakini hana anachokipata isipokuwa ni kidogo sana. Kula yenyewe imekuwa ni ya shida. Lakini vile vile kuhusu mali, mali ni mali bwana, kila mtu anataka mali ili aweze kujikwamua katika maisha yake. Lakini leo tazama mali ambavyo inawaingiza watu pahala pabaya. Imefika pahala mpaka watu wanakuwa huruma imewatoka. Mtu anakwenda kuchukua viungo vya mtoto mdogo maskini ya Mungu, anamkatakata ili apeleke vitu kwa mganga kwa ajili tu ya kupata yeye utajiri. Na tunaona katika mitandao taarifa za habari mbalimbali, na ilivuma sasa hivi kidogo walau imetulia hiyo, imezuka la watoto maalbinism, namna ambavyo wanauawa, wanadhurika. Naona bwana, ni kwa sababu tu watu wanataka mali. Sasa ni kwa sababu tu sisi tunauacha Uislamu, lakini Uislamu wetu umefundisha njia sahihi, njia salama, njia ambayo hutopata tabu wala dhiki kuitafuta hiyo mali, na vile vile hutomjeruhi mtu wala kumdhuru mtu wala kumuua mtu eti tu kwa sababu ya wewe kutaka mali. Utapata mali katika njia ambayo ni nyepesi sana, ni rahisi sana, haitokudhuru wewe wala kumdhuru mtu mwingine. Hivyo basi Uislamu umefundisha. Kwa hivyo nami katika siku ya leo nikaonelea wazi darsa hii ni itoe kwa watu mbalimbali, ili watu waweze kupata manfaa mbalimbali, kwa sababu mali inaweza ikasaidia kuwasomesha vijana wakapata elimu, na elimu ambayo ikawa ni faida kwa taifa. Elimu zote mbili, shuleni na madrasa, Kwa sababu tu mzazi atakapokuwa na mali iliyokuwa nzuri, lakini huyu mtoto yeye mwenyewe tunamtaka awe ni kizazi kilichokuwa bora, kizazi ambacho kitaleta natija, faida mbalimbali. Sasa kauli ambayo nataka niwasomeshe au niwakumbushe katika siku ya leo ni kauli ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tutazungumzia mudawamatul istighfar, kudumu na istighfar. Nini maana ya istighfar? Istighfar ni tamko linalotoka katika ulimi wa mtu bila ya kutumia nguvu ya aina yoyote. Yani yatakiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kulla yaumin, kila siku unapoamka, mi'ata marra, mara 100. Yani kila siku unapoamka kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unatakiwa ulete istighfar mara 100. Lakini katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alikuwa akisema, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni, rejeeni kwa Allah, wastaghfiruhu, na mlete sana haya maneno ya kumwomba Mungu msamaha. Fa inni, kwani hakika yangu mimi mtume wenu, atubu, huwa natubia, fi yaumi, kila siku, mi'ata marra, mara 100. Yani kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta istighfar mara 100. Sababu hii ilimfanya muumbaji ya furahi, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chagua wewe mtume wangu, umeyaona yale majabali yale, mimi niko radhi kuyageuza yakawa mali na nikakupa wewe. Yani yale majabali yote yageuke kuwa dhahabu na nikupe wewe. Lakini mtume yeye mwenyewe alikataa. Kwa kuleta istighfar ilikuwa ni sababu ya kutakwa kubadilishwa milima ili iweze kuwa ni dhahabu, mali ambayo angepewa mtume baada ya kuleta sana istighfar, yani kumwomba Mungu msamaha. Kwa hivyo na wewe leo hebu dumu na neno hilo, kuleta istighfar itakuwa ni sababu ya kubadilika kitu kuingia katika maisha yako na ikawa ni mali ambayo italeta msaada kwako. Kauli nyingine ni Bwana Mtume alikuwa akizungumza na Mola wake, Nabii anazungumza na muumba wake, anasema fakultu astaghfiru rabbakum, mimi nimewaambia watu hawa mtakeni msamaha Mola wenu, na mkileta istighfar, mkimuomba Mungu msamaha, innahu kana ghafara, Mungu ni mwingi wa msamaha. Wayumdidikum, Allah ataleta nini? Faida ya kwanza Allah atakayoleta, kwanza atanyesheleza mvua ya neema, mvua ambayo italeta mazao mbalimbali. Mazao kwa maana kwamba kuna riziki ya chakula itakayozama katika nyumba ya mtu ambaye analeta istighfar. Yani ukisema nisamehe Mungu, nisamehe Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah, faida ya kwanza mtapata chakula katika mji wenu, chakula ambacho kitawasaidia na hamtolala njaa hata siku moja kwa kuleta istighfar. Lakini vile vile wayumdidikum, Allah atawapa nini? Biamwalin, mali nyingi mno. Yani ukitaka utajiri, ukitaka uwe bilionea, ukitaka upate pesa ambayo itakidhi kila aina ya haja yako, kila aina ya tatizo lako, basi leta istighfar. Bi amwalin, itadondoka kwenu mali nyingi kwa kuleta istighfar. Lakini vile vile faida ya tatu, wabanina, na watoto wengi mno. Yani ukileta istighfar, Mungu atakujalia mali, riziki ndani ya nyumba haitokatika kwa maana ya chakula, lakini vile vile atakupa kizazi, Tena utapata kizazi cha aina unayotaka, wa kike, wa kiume, lakini mtoto huyu atakuwa ni mwenye akili iliyosalimika. Mtoto huyu ataandaliwa kwako kuja kuwa ni msaada wako wewe na msaada wa watu wengine, ikawa ni furaha katika moyo wako baada ya kupata kizazi hicho. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, binadamu wenzangu, ni waombe tu katika maisha haya tulionayo, tudumu na kuleta istighfar nyakati zote, kula yaumin, kila siku miata mara. Jambo hili liwe mara 100, yani kila siku hakikisha umeyaleta maneno haya mara 100. Acha kwenda kwa mganga ukatapeliwa, acha kwenda kwa mganga ukatumia mali na pesa nyingi. Wewe leta maneno haya. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullah. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare vile vile.